Amerika, wakina Obama bado wanatetea vyama vyao. Kweli ama sio kweli? Kwa nini mimi kila saa waniambie siwezi ongea, nijifungie nyumbani, siwezi hata enda harusi, siwezi hata enda mazishi ya rafiki, siwezi hata kutembelea mtu, ati ninyamaze kama bubu, na kuna macho naona na nina masikio nasikia? Kila mtu ako na haja na nafasi yake ya kidemokrasia katika katiba yetu kulinda haki yake. Kwa hivyo wenzangu, mimi sitaki niwachokeshe na maneno mingi. Siku ya leo ni siku ya furaha kwa wenzetu ambao mmechukua usukani. Sisi kama viongozi wa zamani tuko nyuma yenu, na ombi langu pekee kwenu nyinyi kama viongozi wapya ni muungane, msiwe ni watu wa kiburi, msiwe ni watu ya kutisha watu, muwe ni watu wa kutetea haki ya kila Mkenya pahali popote alipo bila kuogopa. Muwe watu wa msimamo, mupigane na ufisadi, na mimi sina shaka mkifanya hivyo na mkiunganisha Wakenya, ushindi ni wenu na Mungu atawabariki katika kazi hiyo. Kwa hivyo wenzangu, yangu ni hayo machache. Mubarikiwe, mulindwe, mukae pamoja kama Wakenya, msikubali kugawanyika katika milengo mbalimbali ya kikabila vile wengine wangependa. Tuungane kama Wakenya, tutetee mambo yetu ya elimu, tutetee mambo yetu ya hospitali, tutetee mambo ambayo Wakenya wanahitaji ndio waweze kuishi kwa njia nzuri. Hiyo ndiyo ombi langu kwenu nyinyi, na nasema Mungu awabariki, Mungu awalinde, Mungu awaongoze, na Mungu aendelee kusaidia chama chetu cha Jubilee, na Mungu aendelee kulinda nchi yetu ya Kenya. Asanteni sana na Mungu awabariki sana.